Kitabu cha Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Neno linasema, kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa,
Kwa hiyo nawasihi, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Come on.
kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
Kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
na mkijitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, cha imani.
Amen. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wana Dodoma, leo tuko hapa tumekusanyika katika concert hii ya Family Gospel Day Out. Kazi ni moja tu, ni kuudhihirisha umoja wetu katika imani. Vitu hivi inawezekana havijawa vinafanyika mara kwa mara, lakini moja kati ya chombo ambacho nataka niseme RPC kwa hapa, moja kati ya chombo kinachoweza kusaidia ulinzi na usalama wa mkoa wetu ni makongamano kama haya. Makongamano kama haya yanawafanya watu kuwa wamoja, lakini wanasikiliza neno la Mungu. Maandiko yanasema sisi tuwe wamoja. Hatuwezi kuwa wamoja kama hatukutani namna hii. Sasa kongamano hili la Gospel Family Day Out lengo lake ni kutukusanya pamoja ili tushiriki imani yetu na umoja tulio nao. Watu tulioko hapa wengi hatufahamiani, lakini tunapokutana kwenye makongamano kama haya, ni la muda mchache, ni la siku moja, lakini lina uwezo mkubwa sana wa kutukutanisha na kutufahamisha kila mmoja na mwenzake. Yaani kila mmoja akamtambua mwenzake, nasi tukawa umoja katika imani yetu kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo umuhimu wa kongamano hili ni kutufanya sisi kuwa wamoja, hata kama tuko hapa kwenye madhehebu tofauti tofauti, lakini tunapokutana mahali kama hapa kwa ajili ya kulitaja jina la Bwana, kuonyesha umoja wetu, inatuonyesha kwamba sisi ni wamoja, kama maandiko yanavyosema, Bwana ni mmoja, mwili ni mmoja na ubatizo ni mmoja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu, yako makongamano mengi. Kuna watu wanakwenda kufanya makongamano ambayo hayalitaji hata jina la Bwana. Kuna watu wanafanya makongamano ambayo yanavunja maadili ya vijana, watoto na hata wamama na wababa pia. Kwa hiyo tunapokutana kwenye makongamano kama haya, lengo ni moja tu, ni kurejeshana katika umoja wetu ndani ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisikie amina kama ninaona jinsi ambavyo kuna tamasha moja kubwa sana sasa hivi hapa nchini linatembea, sitaki nilitaje, linatembea mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, lakini ni kongamano la muziki wa kidunia. Ukiangalia wale watu wanavyoandaa lile kongamano, ukiangalia jinsi ambavyo wanawajaza wale watu uwanjani, halafu wanacheza wako uchi. Sasa kama kuna desturi za hayo makongamano mengine, wenzetu wanakusanyika, wenzetu wanaenjoy kwa kama ni desturi yao. Biblia inasema hata sisi watu wa imani moja, watu ambao tunaamini mwili mmoja, watu ambao tunaamini umoja mmoja, tusiache kukusanyika.
Amen.
Mimi nawaomba sana wenzangu na mimi ambao tumeandaa kongamano hili ama tumeandaa huu mtoko wa jioni ya leo, wadhamini wetu msituchoke,